Annisaa TV.
Mimi kama mzazi wa Mombasa, masuala yamezungumzwa hapa na viongozi wetu wa kidini, yamezungumzwa na viongozi wetu hapa. Mama yetu, women rep wetu, Mama Zamzam hapa amezungumza kama mzazi. Basi mimi vile vile nitazungumza kama mzazi kusema kuwa muguka umetuathiri sisi watu wa Mombasa, umeathiri mabwana zetu, umeathiri watoto wetu. Tunaangalia sisi wamama tumepoteza mabwana, mabwana hawako majumbani, wako maskani, watoto hawako majumbani, hawako mashule, wako tu wanajihangaikia kwa sababu ya muguka. Waume hawatekelezi majukumu yao. Watoto wanadaiwa ma school fees, watoto wanaenda skuli vibaya. Mzazi ukimwambia wa kiume anakuambia sina pesa, lakini anaweka pesa muguka kwenda maskani kula muguka. Sisi kama wazazi tunaumia, sisi kama viongozi wa kidini tunaumia, tunasikia uchungu sisi kama wazazi. Tunaomba, daktari hapa amezungumza kuwa ino ni sumu kali, ina contain cathine na cathinone ambayo pia international iliprove hii kuwa ni sumu kali. Kwa nini inatulia sisi watoto wetu? Watoto kesho watakuwa na familia kweli? Kama ni waume watazaa kweli? Sisi tunahitaji kuwa na familia sisi. Tumezaa watoto wawili na bado tunataka tuzae watoto wengi. Kwa nini wanaume wetu wanamalizwa na ino sumu kali? Tunaomba Mheshimiwa Rais, njoo Mombasa, ukae na sisi tuzungumze. Sisi kama wazazi tuko chini ya miguu yako, na sisi tutaandamana. Ile jambo hatulitaki hapa pwani kwa jumla. Tunasema kuwa sisi kama wazazi tumejitolea, tuko hapa kimrengo kwa siasa, hatuko UDM, hatuko UDA. Hapa tuko kama viongozi na wapwani kwa jumla. Tutaandamana vilivyo na tunasema marufuku, hatutaki muguka pwani mzima.
Hii ni Annisaa TV.